Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, wito umetolewa kwa viongozi wa Lamu kuwashirikisha vijana na masuala ya michezo ili kuwaepusha na janga la utumizi wa dawa za kulevya. Mtazamaji, kwani vijana ndio wanaowahangaisha kina mama majumbani pindi wanapotumia dawa hizo. Aidha, mwakilishi wa kike katika bunge la kitaifa Bi Ruweida Obo ametaka asasi za serikali kama vile NGCDF na kaunti kushirikiana katika kuimarisha vipaji vya vijana katika kaunti ya Lamu, ikiwa ni njia moja itakayopunguza vijana kujiunga na makundi mabaya sawia na matumizi ya mihadarati.
Tushirikiane sisi kama viongozi, Lamu inakuwa na inakuwa kwa miradi mbalimbali kama mradi wa LAPSSET. Ni mradi ambao tukishirikiana sisi viongozi kufanya bidii, wasiletwe wala watu kutoka nje ya kaunti yetu kufanya kazi, at least tupewe 70% ya watoto wetu kupata kazi ndani ya Lamu kwetu, basi naona hii changamoto itapotea na kwa asilimia kubwa yani itapungua mambo ya utumizi wa madawa.
Kwa sababu ya kutumia mihadharati, uhalifu umekuwa juu. Utaona wanapigana wao kwa wao, saa ingine ni ile idleness. Sasa tukiwashughulisha hivi tutapunguza hizo crime. Tukiwapunguza hawa kutotumia mihadharati, tutakuwa tumepunguza wale wa kuwapeleka rehab. Sasa lakini pesa hii pia haipatikani kwa women rep peke yake, yapatikana pia kwa mbunge, yapatikana pia kwa county. Kitumika hizo milioni 2 na zaidi ya nusu zikitumika vizuri kwa hawa vijana, sisi tuna wodi 5, kutabadilika huku. At least vijana watakuwa busy, talenti zao zitainuliwa. Maanake kama hapa tumekuja kujionea kuna vijana wana talent mzuri, ambapo sasa hii tuwafikiria what next. Tushaona hizi talent, tutafanya nini?
Naam, na mtazamaji, kama nilivyotaja awali ni kuwa kauli mbiu ya mwaka huu siku ya kimataifa ya wanawake ni wanawake katika uongozi, juhudi za kuleta usawa katika ulimwengu wa COVID-19.